Sweden imekuwa rafiki mkubwa sana Tanzania. Hata kabla ya kupata uhuru, Mwalimu Nyerere alianza kujenga mahusiano na watu wa Sweden, na tumeendelea kufanya hivyo. Wameleta mchango mkubwa sana katika nchi. Tumeona katika masuala ya nishati, tumeona vile vile katika mambo ya kilimo. Sasa mimi kama waziri wa elimu, kuna maeneo mengi sana ya kilimo. Kama mnafahamu, hivi vyuo vya maendeleo ya wananchi FDC kwa kweli vilianzishwa na Sweden hapa Tanzania na wametusaidia wengi sana. Mimi mwenyewe ni mnufaika, nilipelekwa kusoma Sweden, kusoma PhD na nilipewa funding 100%. Nimesoma kule kwa fedha za Sweden. Najua makamu wa rais aliyepita alisoma kule vile vile, waziri wa fedha aliyepita, katibu mkuu, watu wengi sana wamesoma kule na wameendelea kusupport sana research katika vyuo vikuu, chuo kikuu cha Dar es Salaam na kadhalika. Kuna mabadiliko kidogo namna ambao watakuwa wanafanya shughuli na nchi kama Tanzania, lakini wamesema Tanzania bado ni yao, hawataondoka, wataendelea kufanya kazi hapa na ubalozi wao uko hapa. Wanaweka nguvu kubwa sana katika sasa hivi katika biashara na katika uwekezaji, mashirikiano. Na ni sahihi kabisa kwamba baada ya kukaa pamoja kwa muda mrefu, lazima sana sisi tutafute fursa ya kwenda kuuza kule, na wenyewe watauza huku, tutafanya biashara na uwekezaji. Lakini bado nitakuwa na mazungumzo nao kwa ajili ya scholarship, kwa sababu mimi nilinufaika na scholarship, nilinufaika sana na waliosoma kule Sweden wanajua, na nimeshakuwa na mazungumzo nao kwamba hatimaye tutaangalia nini tunaweza tukafanya, na nadhani hali sio mbaya sana. Tungependa sana watoto vijana hasa wenye degree ya kwanza wengine wakasome katika baadhi ya vyuo vyao vizuri sana kama Chalmers au Stockholm Institute of Technology, ni vizuri sana duniani. Tungependa tuone vijana wa form 6 waliomaliza vizuri sana, at least wachache maneno wanasoma kule. Kwa hiyo ni siku nzuri sana. Tumeangalia pale mashirikiano ni makubwa sana na Sweden. Wanapenda kuendelea kushirikiana na Tanzania, ndio kauli ya balozi amesema hapa. Mmemsikia yule mkurugenzi alikuwa anaongea hapa, wanapenda kushirikiana na Tanzania. Kushirikiana na Tanzania na Sweden yako vizuri sana na yataendelea kuwa vizuri sana. Yanabadilika namna tu kama ambavyo hata sisi tungependa. Hatuwezi kuwa kila siku ni kupokea tu, tufanye biashara, tulete uwekezaji na kadhalika, lakini vile vile mabadilishano ya wanafunzi, wakufunzi na kadhalika yaendelee.